Ya, kikao ni muhimu. Kikao kwa Simba ni muhimu sana. Unajua vikao inabidi vifanywe kwa misingi ambayo ni kitu gani ambacho mnakitazamia au ni kitu gani ambacho mnakihitaji. Simba Sports Club ni iko wazi, haifanyi vizuri kwa sasa. Na kama timu haifanyi vizuri, lazima mkae kuweza kuona ni wapi ambapo mnakwama ili kusudi muweze kuyazungumza, kuyanena na kuelekea kule kwenye kufanya vizuri. Isitoshe wanaelekea mchezo ambao ni mgumu. Kwa hiyo kuna umuhimu kabisa wa kufanya vikao, hata iwe kazini, hata iwe wapi, kwenye mambo ya hapa na pale, mnakutana kwenye vikao kwa ajili ya kujenga au kwa ajili ya kujisifu kwa kitu ambacho mmekifanya.
Sasa Gift, kuna watu pia wanajaribu kuhoji.
Ndio.
Nilitamani pia kumuuliza Murtaza Mangungu kwenye hili kwamba inaonekana picha kwamba watu wapo kwenye kikao, lakini kwenye hizo picha umemwona Murtaza Mangungu?
Ndio. Hapana.
Umemwona Imani Kajula?
Hapana.
Imani Kajula ni mtendaji mkuu wa Simba. Maana yake kila kitu ambacho kinakuwa kinaendelea lazima anapaswa kwenda kukifahamu. Lakini pia mwenyekiti Murtaza Mangungu hayupo kwenye picha, na wakati nazungumza naye nataka kumuuliza ile swali, maana hatukuwa na mawasiliano mazuri, hakuwa eneo ambalo lina utulivu. Kwa hiyo simu ikakatika, lakini nimejaribu kufanya jitihada za kumpata ikawa imeshindikana.
Ndio.
Lakini wanasema kwamba cha kuambiwa yani cha wewe macho pia na menyewe anaona, hayupo kwenye picha.
Sasa nilikuwa nakuja kwenye kuelekea huko. Unajua umeniuliza swali zuri sana. Kikao ni muhimu, kilikuwa kinahitajika kufanyika. Lakini nakuja kwenye pointi ya kwamba Simba wanakuwa na vikao vya hapa na pale. Kuna kipindi hapa Simba walikuwa na kikao cha watu 25. Tulizungumza ile kuelekea uwanja, sijui wanahitaji kuchangisha kuhusu uwanja. Tulizungumza hapa kwamba wamekuwa wakijenga hizi kamati mara kwa mara kuelekea mechi, kamati mpya, vikao vinakuwa vingi, lakini outcome, yani ile implementation, kwamba wamefanya nini kwa jambo ambalo wamelizungumza. Kwa hiyo kuna muda ambapo unaweza ukafanya kikao, kikao kisiwe na mantiki. Sasa kuelekea kikao cha namna hii kabisa kwa hali Simba walionayo, na ni kikao cha kwanza kwenye hali ya hivi, si ndio? Lakini ni kama vile kimekuwa ni kikao ambacho hakiko yani hakijawekwa bayana, kwa sababu ni kikao kama cha watu fulani.
Yani ni kikao, yawezekana ikawa ni kikao cha mitandao ya kijamii, ukuta hata hakijafanyika.
Kwa hiyo mimi naweza nikasema kile sio kikao cha club ya Simba Sports Club, kwa sababu kikao cha Simba Sports Club kwanza tungepata taarifa kutoka kwa afisa habari wa Simba Sports Club Ahmed Ally kwamba tutakuwa tuna kikao. Tungeona kwenye mitandao ya kijamii ya Simba Sports Club wakizungumzia kwamba watakuwa na kikao before kimefanyika. Okay, kimeamua kifanyike bila taarifa, lakini baada ya kikao taarifa zingekuja kwamba labda bodi ya wakurugenzi na watu kadhaa na watu kadhaa imekaa na kuzungumza hivi na hivi.
Imekaa. Na nimefanya jitihada Gift za kumtafuta mtendaji mkuu wa Simba Imani Kajula.
Ndio.
Baada ya kumpata nikamuuliza, akaniambia kwamba unamfahamu Ahmed? Nikamwambia mtendaji mkuu, hili naona liko nje ya uwezo wake. Akasema hakuna kitu ambacho kipo nje ya uwezo wa Ahmed. Nikampigia Ahmed simu.
Ndio.
Baada ya kumpigia simu Ahmed, simu imeita du, afu ikakatwa.
Ha, sasa.
Lakini nikaenda kwenye ukurasa rasmi wa Instagram wa Simba, nikatazama taarifa, labda kama wameitoa sasa hivi. Hakuna taarifa kuhusiana na kikao.
Ndio.
Inawezekana sasa hapa Simba wao wenyewe wanavurugana.
Kabisa. Sasa unapokuja kwenye nyanja hiyo sasa inaonyesha kabisa kwamba hiki sasa sio kikao cha mimi kama mimi nitasema kwamba sio kikao cha Simba Sports Club, kwa sababu kikao hakina mtendaji mkuu, kikao hakina mwenyekiti wa timu, obviously sio kikao ambacho ni official. Kwa hiyo ni kikao cha Mohamed Dewji, rais wa heshima, na watu wake wamekaa wakazungumza, labda watakavyovitoa pale ndo wanaweza wakaenda kufanya sasa kikao cha club. Kwa hiyo mimi nikitazama kwamba unasema mambo yameenda vizuri, yameenda vizuri na nani? Kulikuwa kuna mwenyekiti wa timu pale, kulikuwa kuna afisa CEO wa club hayupo, just imagine. Kwa hiyo mimi obviously sasa kikao cha namna ile hakitakuwa na manufaa makubwa kwa timu ya Simba Sports Club. Labda kama wameamua kukaa wao kwanza kama wao kutengeneza agenda, then watakuja wazipeleke. Unajua kuna vitu ambavyo unaweza ukaamua ngoja nivitenge, nivizungumze mimi peke yangu au na watu wangu, then baada ya hapo tutakwenda kuzifunua hizi agenda sehemu fulani.
Au ukute hiyo picha ni ya zamani, mwamba kaiweka.
Hilo sasa hapo utakuwa mtu ni umemshusha mno, yani level za
Sasa kama Simba wenyewe hawajaposti, mimi nafanyaje?
amna.
Chanzo cha taarifa kwa Simba ni nini? Si ni Simba hapo?
Hiyo imekuwa kubwa.
Kwani kuna hiyo taarifa kwenye Simba hapo?
Hapana, lakini
Kwenye peji za Simba umeiona hiyo taarifa?
Sijaiona.
Sasa
Ndio maana nazungumza, tumalizie tuseme ya kwamba hiki sio kikao cha Simba Sports Club, sio kikao cha timu, ni cha viongozi baadhi wa Simba ambacho kimeratibiwa na Mohamed Dewji kwa sababu yeye ndiye ameweka kwenye ukurasa wake.
kikao ni cha viongozi baadhi wa Simba. Na kuna mtu ameuliza pale kwamba Mohamed Dewji anaongoza kikao, yeye kama nani?
Rais wa heshima na mwekezaji sikaweka pale asilimia 49, bilioni 20 kwa kuwa katamka.
Rais wa heshima ndo anaongoza kikao. Sawa, lakini si ana mwakilishi, kwani Try Again ana kazi gani pale?
Sio lazima kila wakati umtumie mwakilishi ndugu yangu.
Hapana. Kwani Try Again ana kazi gani? Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Simba ni nani?
Ni Try Again.
Sasa Mohamed Dewji anaingiaje?
Mohamed Dewji kuwepo pale inafaa moja kwa moja, lakini cha kushtua
Ndo anaongoza kikao?
ndio maana kuna kipindi nishai kusema hivi. Kuna kipindi nishai kusema hivi kwamba mimi nachoamini ni kwamba kuna watu ambao Mohamed Dewji anawahitaji wawe kwenye nafasi fulani ambao hawapo. Wakiwepo Simba itafikia mahali pazuri. Sisi binadamu kuaminiana inakuwa ni ngumu na upigaji ni mwingi. Yaani haya mambo sengine inabidi awe very open. Kwani watu wanazungumza utakuwepo. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo labda anaweza akawa unavitazamia au unaogopea kuweza kuvifanya moja kwa moja. Kwa hiyo unajaribu kutazama, kutumia kwanza nyenje ambazo zitakulinda wewe. Kwa hiyo mimi kwa namna moja ama nyingine, kwa saa nyingine mimi niko upande wa naweza nikamuelewa Mohamed Dewji kwa sababu kama unaona ni rahisi, sio rahisi. Wewe huwezi tu kaenda unaweka hela zako tufanye hivi tufanye hivi alafu kuna mambo hayaendi vizuri. Lazima uweke mikakati yako kwa uzuri. Ingawa sasa kusema kwamba sijui Simba Sports Club viongozi tumekaa tumeyamaliza sio real.
Sasa yani mimi sina shida na kikao. Lakini pia peji za klabu zinapaswa kuposti, ama Ahmed naye hatimizi majukumu yake, idara ya habari. Kila siku tunamsibia hapa kwamba ni mtu ambaye anafanya kazi.
Yaani
Sasa kikao kimefanyika, rais wa heshima kaposti, lakini klabu haijaposti. Wana Simba wanaelewa nini?
mimi nilichokuambia kikao kile ni cha Mohamed Dewji mwenyewe, sio cha Simba Sports Club.
Sawa, wana Simba wao wanasemaje?
Yaani tumalize hivyo.
Ngoja tuwasikilize pia wana.